Sasa tumeona ukombozi. Mtu ameokoka, baada ya kuokoka anabidi akutane na ukombozi pamoja na mafundisho. Akishakutana ukombozi na mafundisho, ndipo sasa anaiendea miliki yake, tunaita kumiliki na kutawala. Na ndio maana tuna watu wengi sana tunao makanisani, tunao wanamtumikia Mungu, lakini wanashangaa mbona kuna mahala bado tunakwama. Kwa nini kukwama? Kwa sababu kuna kiwango haujafikia cha kwenda kumiliki na kutawala. Na hii safari ya wokovu inafananishwa na wana wa Israeli. Kwenye stage namba 1 wameokoka, wamepata ukombozi, wamepata wokovu kutoka kwenye mikono ya Farao. Farao amewaachilia, alipowaachilia wakaianza safari. Manake wameokoka, wamepata ukombozi. Wanapoendelea wanaanza kupitishwa jangwani. Mungu anaanza kuwafundisha maisha ya kumpenda, ya kumtumikia. Biblia inasema alitaka kuwajaribu.